I mean Mombasa Diocese CFF Bishop. Hata ametoka juzi kutembelea makanisa yote ya Mombasa from Talu kwenda hivyo mpaka everywhere. And we love you, ma'am, and we welcome you to the altar. Uweze kumkaribisha Archbishop. Let's put our hands together as we celebrate the prophetess of God. We can do better than that. Situpige makofi mazuri. Karibu, karibu, karibu.
Asante, barikiwe sana. Bwana asifiwe. Tunaweza kuketi kidogo kwa sababu mimi ndio ninawaletea Archbishop katika madhabahu aweze kutuhudumia. Nataka kushukuru Mungu kwa sababu ya nafasi mzuri ambaye ametupatia. Asante sana Archbishop na Reverend Ruse and Baby Helen, tunakupenda, karibu sana. Nawaita babies kwa sababu wote wamezaliwa katika mikono yangu nikiwaona. Na nashukuru sana kwa Helen na kwa Bishop Ben, Patricia, Mungu awabariki. Na pia niliongezewa mtoto Archbishop ambaye ni Bishop wa JCCM. Alikuja kwangu na akaniambia hana mama, angetaka kupata mama. Na mimi pia nikakubali na nikamwambia alete picha yake kwangu nyumbani ili niwe ninamuombea. Na vile umesema unanipenda ni kweli, amenipa chakula sana. Archbishop, ukiona sikuji kukusumbua na pale, huyu mtu ananileteaga chakula sana every week. Huwa namuona mayai sinunui, nyama zimejaa fridge. Asante sana, Mungu akubariki na JCM iendelee kubarikiwa. Jambo lile ningetaka kusema kama vile Bishop Ben amesema, ni kwamba mimi ni bishop wa Mombasa Diocese, kule CFF, niko chini ya Archbishop Harrison Ng'ang'a ambaye ni my brother, tumezaliwa pamoja. Na my brother ndio niweze kukubali kumwambia akuje hapa. Mimi niliomba Mungu kwa sababu ninajua hatakagi mchezo. Na kwa hivyo wakati Bishop wenu alisema angetaka nimletee Archbishop ama amsalimie tu na mkono, ilibidi niombe sana Mungu kwa sababu ninajua yeye hataki mambo ambayo ni mambo ambayo haina njia. Na wakati nilikuwa ninaomba Mungu, kuna kitu niliona cha muhimu sana, ningesema siku ya leo. Bwana aliniletea vision ya kwamba kuna mto mkubwa sana, uko na samaki nyingi sana. Lakini hizi samaki bishop wenu akitaka kwenda kuzifungia mahali ziingie, zikamshinda nguvu, zikavunja ile mahali alikuwa ameweka, zikaanza kupotelea na huko msituni. Ndio nikaona Archbishop amesimama pale, anamwambia hizi samaki zifungie hivi na hivi ndio ziweze kukaa vizuri. Nikajua wakati wa Mungu umefika niweze kumleta mahali hapa. Na kwa hivyo hatuko hapa kwa sababu kuna kitu ingine ambayo tuko na interest ya roho za watu wa Mungu zifike mbinguni. Si mnasikiaga akisema mbinguni ni mbali? Basi mumemuona leo ndio atakwambia vizuri kama ni karibu ama bado ni mbali. Na nashukuru Mungu, mimi ndiye alinihubiria. Alinihubiria nikiwa mahali ambapo singeweza kujijua, ndio sababu huwa ninamfuata. Mimi ndio first born katika family ya Ng'ang'a, lakini nimemfuata miaka mingi kwa sababu wakati alinihubiria kuna kitu nilipokea na hicho kitu sijakiachilia mpaka siku ile Yesu atakaporudi. Na kwa hivyo ninashukuru sana, sitachukua muda mrefu ili tuweze kusikia neno. Ningetaka tu tuweze kusimama, wakati mwingine pengine nitakuja hapa kwa sababu ni vizuri pia uniite ni impact wa mama. Maana Archbishop ameruhusu women wafanye kazi katika ministry yake na akaniteua kuwa first woman bishop in CFF. Na kwa hivyo wamama ambao mko hapa mjitie nguvu. Ninajua kuna wanawake ambao wana support injili. Haswa ningetaka pia kumtambua ambaye mnamtaja sana Dama. Damani nakujua kupitia kwa mtandao vile una support hii kazi. Mungu aendelee kukutia nguvu, aendelee kukusupport katika maisha yako na aendelee kukufungulia kazi katika mikono yako ibarikiwe. Na wamama wote ambao wanashikilia kazi ya Mungu mahali hapa na wazee, Mungu awabariki sana. Tunajua si kazi rahisi kuanzisha ministry kama hii, inahitaji watu ambao watasimama na mtumishi wa Mungu. Na wale wanasimamaga na mtumishi wa Mungu huwa wanapitia vita kali sana. Lakini vita si ya mwanadamu, vita ni ya Mungu. Na hauwezi kuzuilia mto ambaye Mungu amefungulia. Kwa hivyo mjitie nguvu, muendelee kusupport kazi ya Mungu na msirudi nyuma kwa sababu ya maneno ya wanadamu. Wanadamu tangu zamani wanaongea.
Lakini hawatazuilia kazi ya Bwana kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo vile tumesimama, ningetaka tu tumkaribishe Archbishop aweze kuingia katika madhabahu hii katika jina la Yesu. Tupige makofi mazuri. Karibu sana brother Archbishop, Mungu akubariki. Na tunakupenda sana, tunakupenda sana. Na ndio unaona mimi nakupenda kama vile Ben anapenda sister yake. Nikiona mahali pazuri lazima nikuite. Karibu sana.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusalimiane hewani, haleluya. Haya, tukae, Mungu abariki. Leo nĩ ndoka gũkũ. Haleluya. Amen. Gwĩkĩra ũira atĩ Pastor Ben nĩ gwĩtwo etĩtwo ti kwĩĩta. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengi wanasema wameitwa, lakini ukifuatafuata unaona hawajaitwa. Ni kujiita, wamefanya nini? Sasa mchungaji Ben hajajiita, na ndio tumekuja hapa kuweza kuona nyinyi nyuso zenu. Haleluya. Na sija kuja peke yangu. Asante sana Bishop Martha kwa makaribisho mema. Pastor Ben, tumeshukuru. Mungu alikuwa amepanga leo ndio nitakuwa hapa. Nilikuambia last year nitakuja na neno langu limetimiza. Nimekuja karibu saa ya mwisho kabisa ndio tuingie February. God bless you very much. Bishop Ben na Patricia, God bless you kwa kutoka mpaka Nakuru mkuje hapa muone nikiongea kwa mchungaji Ben. Na tukiwa hapa tunamuitaga Ben, tukiwa nje tunamuita nani? Kiengei. Ni vile tunajifanya hapa tunakuitaga Ben. Wewe ni Kiengei. Haleluya. Kiengei ni jina la kazi. Na kazi haiko mbali sana na mhubiri. Na mũhunjia ahanaga wĩra ũrĩa arutaga atanambĩrĩria. Ndathire kwa mũndũ ũngĩ warĩ mũthigari atanatuĩka pastor. Ndakwĩra mark time iria twĩkithirie kanitha. Onaga andũ marũgamĩte ũguo akauga stand up well. Nginya ngĩmwĩra brother, gũkũ ti police station. Akĩnjĩra nĩ kũriganĩrwo. Rĩu nake mũchungaji Ben wĩra ũrĩa arutaga kũrĩa nĩ ũkaga rĩmwe go ũkaigua na hau nĩ wĩra-inĩ. Hau nĩ roho no hau nĩ wĩra-inĩ. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati nilikutana naye kwanza nilimuuliza, hiyo watu wote wanakuja pale JCM. Niambie, unataka siku moja uwe Kajura? Unataka siku moja uwe nini? Ama kwa nini unawakusanya hapo? Alikuwa very serious, akaniambia mimi nataka waende mbinguni. Ngiona mundu mwega. Ithe mundu twacokanĩrĩria andũ akĩenda ũkanjũra. Ũyũ anjĩrire arenda mũthiĩ matu-inĩ. Na rĩu tondũ nĩ ndoka na ngũmũthomera maandĩko marĩa monanagia andũ arĩa matagathiĩ kũ. Nĩguo ngũmuonia oro rĩu ndagĩka ĩmwe haha ndĩmwĩre andũ arĩa matagathiĩ matu-inĩ. Wona ndũgathiĩ, nĩ tũgũkũhe chance wĩrirĩre o haha na ũgarũrũke. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo ninashukuru sana kwa sababu mchungaji Ben ni mtu ambaye anapenda watu. Hiyo ndio kitu cha kwanza, hiyo moyo yake ni mweupe. Hata wakati mwingine ninasikianga amekasirika. Ni watu wale hawa nguo ndĩrĩ no gakuo kaingĩ ũrĩa gakoragwo gekũnjĩte. Rĩu ũyũ gake gatiĩkũnjĩte. Akorwo ndakenete pa. Akena pa. Ũcio nĩwe mũndũ wa Ngai ũrĩa twĩ nake. Nĩ ahũrĩrwo rũhĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Unajua kuna watu wanakusalimia na wanakupiga kifua, lakini ukiondoka anasema shaitani hiyo ikufe. Huyu Ben ni very genuine. Kama hakupendi anasema na nie ndirenda ng'ania. Na tunashukuru Bwana kwa ajili yake. Na akerere andũ ega haha megũciara ũguo aciarĩte haha na ihenya na ihenya na ihenya. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tulitumwa Kenya kupanda, kwa hivyo kanisa zetu zilikuwa pole pole ndio siwe kubwa. Yeye ametumwa kuvuna. Na mtu wa kupanda na wa kuvuna wote ni important. Yeye kazi yake, hamujaona watu, mtaona watu. Mtaona watu.
Usifikiri ati hii kanisa ni kukwisha inakwisha, ni kuongezeka inaongezeka. Na rĩu kuoguo na ikakara mwĩra nĩ tũgũthama mũthame. Amwĩra nĩ tũgũthongathonga mũgathongathonga. Tondũ rĩu atũmĩtwo kũgetha na kũrĩ andũ matũmĩtwo kũhanda na kũrĩ andũ matũmĩtwo haha nĩgetha mathondekwo mamenye magnet ĩyo ĩrarehe andũ nĩkĩ, tondũ nĩ mbeca kweli ĩratũhe. Ithe ndiona nĩ inyuĩ mũraheana, niĩ ndĩreciragia nĩ inyuĩ mũheagwo. Ndona nĩ the other way round na njĩra noguo noguo maheanaga haha. Ndauga rĩu magnet ĩno rĩ, nĩ mũkũmĩoya kana mũkũmenyera mũndũ ũyũ mũkaga kũgaya kĩrĩa arĩ nakĩo. Kwa hivyo hiyo magnet ndio tunaita anointing, na Mungu ndiye hupeana mafuta. Mafuta haipeanwi na watu. Sisi tunakuja kuweka watu mafuta tuthibitishe Mungu ameweka, lakini ni Mungu anakuanga ameweka mafuta, na niwe uthuraga no egwikira na no ategwikira. Ta rĩu gũkĩrĩ andũ angĩ ega kũrĩ ũyũ, na ona nĩ ndĩmona prayer center magĩtia maguta, na ũkona nĩ maimwo, na wamoria wega keherio nĩ ũkamera nĩ waimwo, agakwĩra ĩĩ nĩ ndaimwo, ndarĩkia 40 na gũtirĩ kĩndũ ndaheo na gatata. Sasa huyu amepewa. Sasa tunashukuru. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu ambaye wanaona mhubiri akiwa mdogo. Mngeniona nikiwa mdogo, kuna watu walikuwa wananiambia, Harrison, please, enda kwa biashara haujaitwa. Niĩ nĩ njĩrĩtwo ũguo ngerwo ũguo nĩ mũndũ. Na akanjĩra mũrũ wa ithe witũ, tiga kwĩhenia wĩ mwĩte. Thiĩ biashara ũkendie mabuku. Lakini leo hakuna mtu anaweza kuniambia hivyo. Kwa hivyo sasa nyinyi mmepata bahati ya kuona huyu akiundwa, akitengenezwa, awe kile kitu Mungu anataka kufanya, awe kanisa liko na nguvu na mhubiri ako na say hapa nchini Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna mtu aliniambia hiyo watu wanaenda kwa hiyo kanisa ya Kiengei, ninashindwa kwa nini wanaenda. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia Kiengei si mtu mzuri hivi tu, ni mtu ako na mchezo sana. Ngimwira nĩkĩo Ngai atatwĩhokeire gũitanĩrĩria maguta. Korwo nĩwe warĩ na mũndũ ũngĩamũheire. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengine wakipatiwa kiti ya Mungu, waambiwe kiti ya Mungu ni hii, na fulani kalia siku mbili, gũtirĩ mũndũ wao angĩtigia muoyo. Angiuga ntio ũkaiha thikoi, angĩtũraga ithuothe. Ndio Mungu ni Mungu, na yeye ndiye hupeana mafuta. Kama ni sisi tunapeanaga mafuta, kuna watu singepea, lakini Mungu aliwapea. Atukuzwe milele. Haleluya. Na kwa hivyo mimi nimekuja hapa na neno la amani na kumwambia saa hii ndio tunapeleka pastor wenu kwenye mtihani wa kutesti kama atakuwa bishop mzuri. Tukiona atakuwa bishop mzuri, tukuje tumweke mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo Timotheo wa kwanza sura ya 3 inasema askofu awe hivi na hivi na hivi, asiwe anakunywa. Na nimeuliza marafiki wameniambia hakunywangi. Ama anakunywanga? Haya, hiyo maneno yote imeandikwa hapo, asiwe mtu wa kupiga watu. Na sijasikia ametandika watu makofi hapa na vitu vingine. Sasa hiyo yote yakipita, tutawaita tuambie siku imefika ya kuchukua pembe, tumwagie mtu huyu mafuta, awe askofu kamili, asitegemee tena wahubiri kukuja kumsaidia kazi. Afanye kazi, ateue wahubiri, afanye kazi yake vizuri, amuombee, maana Biblia inasema bishop ni wakili. Kama hamuna bishop sasa hamuna wakili wa JCM. Kwa hivyo lazima tutafutie watu wakili. Biblia inasema a bishop is an advocate. Askofu ni wakili. Kwa hivyo tunataka wakili. Wakili ni kusema ukifanya dhambi unakuja anaambia Yesu huyu hajafanya, anakutetea mpaka unakuwa cleared. Hiyo ndio kazi ya wakili. Unaua mtu kabisa na hata panga ilionekana kwako. Wakili anasimama mbele ya jaji anasema, my client did not kill anybody. Na kama aliua, tunataka utuambie ulimuona akiwa amevaa nguo gani. Na mwishowe watu wote wanakubaliana. Lakini kwa meo wanajua shaitani hii ndio iliua mtu. Lakini wakili amekiria. Hiyo ndio tuko karibu kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Na nyinyi muwe washirika wazuri. Msiharibu hii mafuta. Ikae safi hivyo iko sawa. Wale wadada wako hapa, najua Kiengei ni mtu mrembo.
Usifikirie kitu. Nĩtiguo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukifikiria kitu utamwangusha na ile mafuta yote itamwagika. Kwa hivyo mtunze hii mafuta na usikubali kucheza karibu na yeye. Maana pamoja na mafuta ni mwanaume. Ama mafuta imemfanya mdada? Ni mwanaume bado. Kwa hivyo ukienda karibu na yeye unakumbuka ni mtumishi wa Mungu na tena ni mesta. Kwa hivyo unashunga mambo yake, usimumwagie mafuta. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na tukifanya kazi kwa watu wengi kama vile tumekutana hapa, usipende kukwasika. Kwa sababu kama wewe ni wa kukwaswa, please tutakukwaza kutoka asubuhi mpaka jioni. Ambia jirani usiwe wa haraka kukwasika. Tugatinda haha ũgĩthiĩ nginya ũgũthaga indo ta ici nĩkĩ nĩ kũhĩngwo. Wewe ũhoro wa kũhĩngwo tigana naguo. Sasa tukishaingia mahali kuna Mungu, tunaelewa wanadamu ni wale wanadamu tu wa kawaida. Ni Mungu amewasaidia wakatulia. Ona andũ amwe mahorerete haha mangĩkũhe history no tũmaikirie harĩa mathikĩrĩrie me bara atĩ warĩ ku ũgĩka atĩa ũka o hau bara. Na nĩkĩo wona mũndũ JCM ũtige kwenjera history yake, wĩtĩkie ũguo arauga Yesu nĩ mwathani na ndĩ mũhonoku. Cikinye hau. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukishiba shiba watu hata sisi tutawasha kuhubiri. Ũgũciba shiba bishop ũkore cang'a. Ũciba shiba bishop ũkore mũtumia ũngĩ kana gake agĩire tene. Rĩu wega nĩ ndũgacimbe. Tera ũcio mũriganĩtie ndũgajimba jimbe. Ndũgakore cang'a ũcoke ũndehere thĩna haha. Bwana Yesu asifiwe. Ukishiba shiba Musa utakuta nini? Alioa mtu. Yaani so vizuri kukubali hii Musa nabii. Lakini ukianza kusema na alikuwa wapi mbeleni, utaambiwa aliua mtu na akazika peke yake. Huyo mtu mtakubali ibada naye? Maziko na vile iko gumu, yeye alifanya peke yake. Alikuwa na nguvu nyingi sana za mwili. Shiba shiba. Bwana Yesu asifiwe. Shiba shiba mfalme Daudi, utakuta nani? Bathsheba, mama ya jirani. Mũndũ endaga gũcimba andũ mũno ndũgakore mahĩndĩ mabuthu. Ukishiba Daudi utakuta Bathsheba. Shiba shiba zaidi unakuta kuna mzee mwingine Mungu alimsaidia kupata mkewe. Anaitwa nani? Mnakumbuka ile mama alikuwa mzuri na bwana yake ni jiga kubwa mrefu. Anaitwa nani mama? Abigaili. Mzee anaitwa nani? Nabali. Biblia inasema ndio David aoe Abigaili. Mungu alifanya Nabali nini? Biblia imeandikwa vizuri. Mungu alimpiga gumi moja. Akakufa. Daudi akaambiwa mama iko free, chukua. So hapana shiba shiba sisi sana. Bwana Yesu asifiwe. Tukubali vile tumekuambia Yesu ni Bwana, maana Yesu anasamehe dhambi. Na mtu akiwa ndani ya Kristo ni kiumbe kipya. Ya kale yamepita na yamekuwa mapya. Enda ushibashibe Samson, utakuta nani? Wa dada laini mzima. So vizuri ni kukubali Samson, Mungu anamtumia. Lakini ukianza kusema na anakaanga wapi, utakwasika. Saulu ambaye ametuandikia Biblia ya Agano Jipya karibu yote, alifanya nini kabla hajaokoka? Aliua Wakristo. Alikuwa anakuja ibada kama hii, ana organize askari wanaingia, wanachukua watu, wanaenda naye. Na yeye ndiye amekuandikia tupendane, tusiue, tusiibe. The same soul. Kwa hivyo hatujui JCM ni kitu gani Mungu anafanya, lakini tunajua revival imeanza hapa. Hii ni ufufuo imeanza hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo wale wenyeji, wale mlianza na mchungaji, muwe na moyo mzuri ya kwamba watu wakubwa kuliko nyinyi wakikuja kusikiliza huyu mtu, mnaamuka viti vizuri bila kelele. Hii kiti ni yangu, hakuna kiti yako hapa. Msilete vita ya viti hapa. Mnajua vita ya viti? Ndio kile na huna hakwa. Hata wengine wanasimama karibu na wewe wanangojea. Wanajua tu kuna saa utaamka uende either kutoa sadaka ama uende gents ama ladies. Ukiondoka wanakalia. Hii vita ya viti si mzuri, muwe na moyo mzuri maana hii mtu atalete watu wote wa dunia hii hapa. Na mafuta yale ako naye mnaona vile imekaa. Kwa hivyo muwe na moyo mzuri, msiwe na ubaguzi.
Na sasa ningependa niwasomee neno moja, na kwa hiyo maneno nimeongea hapa, Bishop Martha, wewe ndiye ninauliza sana huyu anaenda namna gani? Na ni wewe ninakuuliza kama anacheza na wadada hapa. Na nikakuuliza kama anafanyanga mambo ambayo haifai. Nikakuuliza anakulanga nini. Nilikuwa ninakuuliza hivyo ndio maana ile hatua inatakikana ifanywe haraka next ni kumuweka mafuta aweze kuangalia hii kazi ya Bwana. Kazi ya Bwana haiwezi kuangaliwa hivyo. Umeona sasa ameanza kuwa na wachungaji hapa na hapa na hapa na hapa. Wakiwa lika moja na yeye, watu walika wanaheshimiana kweli? Lazima tumuondoe kwa lika hii, aende kwa lika ingine. Naye siku ile JCM itakuwa kubwa. Watu wengine waende juu, wawe lika yake bishop. Tukuje tena tumweke ya kibishop. Sasa hiyo ndio ya mwisho. Apostolic Bishop. Na tunaomba kwa sababu tunakuheshimu sana watu wengi sana, mchungaji, usitulet down. Usimame imara, ushunge hiyo mwili yako, uiambie hii usikule, hii usiguze, hii usifanye. Utakuwa pastor wetu mzuri. Tumpigie makofi jamani, mtu mzuri, haleluya. Bwana asifiwe. Na watu wengine wataletwa hapa sio wazuri vile mngepe. Ni wanaume lakini wanatengeneza nywele kama kina mama. Lazima ujue ya kwamba mafuta hii ndio imewaleta, sio wewe. Kwa hivyo unyama mpaka watengenezwe. Na kuna wadada watakuja kwa hii kanisa wamevaa kama wanaume. Wasitupwe nje, wakae hapa watengenezwe, wafae kama hawa. Nilikuwa nauliza nyinyi ni nani? Nilikuwa namuuliza wale ni nani wanafaa hivyo, watafaa kama hawa. Kwa hivyo moyo ya kanisa ni kujua hii kanisa ni aina gani. Hii ni kanisa ya aina ya kuchukua watu wote wamekataliwa na dunia, wametupwa nje, wamefanywa bure, wameonekana kama ni useless. Hii mafuta inakusanya watu hao wote hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukisha kuwa mzuri uone kengine kamekuja, akaja kaa vizuri, kakaribishe, katatengenezewa hapa. Hii ni kama hospitali, haleluya. Na kwa hivyo wale mlifika mbele, msiwe na moyo mbaya. Mmenyonya hii mafuta mpaka naona mnarukaruka hapa, mnafanya kelele kama nilikuwa ninasikia kama ni kitu gani iko hapa. Kelele kubwa sana. Na mkubali wengine wanyonye. Wengine wakikuja usiwazuie, waambie mafuta hii imekulete. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mtu amekuja hapa na anakunywa pombe, angependa kuacha pombe. Na atawashia wapi? Unaweza kuwashia pombe kilabu? Unawashia hapa. Kwa hivyo ukiona mtu ni mlevi apewe kiti. Ikaushwe na nguvu ya Mungu pole pole. Mtu ageuzwe. Kuna wengine watakuja wakiwa wakubwa kama Naaman. Mnakumbuka Naaman wa Biblia? Alikuwa na ukoma lakini ni mkubwa. Mungu akaanza process ya kumshusha. Kuna watu hapa saa hii mko process ya kuletwa chini. Process ya number 1 alifanywa, aliambiwa dawa ya hiyo sura yako. Na ni msichana wa kazi anamwambia. Msichana wa kazi kuambia jemedali ni kumshusha sana. Mpaka alikuwa anashindwa. Si mama angejua ama mtu mwingine mheshimiwa aniambie mahali nitaenda. Lakini Mungu aliona maid ikuongereshe na ama ni ushuke ugonjwa iende. Akaenda mpaka Israel kwa neno la msichana wa kazi. Sometimes ni vizuri unyenyekee mpaka usikilize msichana wa kazi. Wacha kumuita ng'ombe na kumuita busi na kumwambia hana akili. Anaweza kutumiwa na Mungu kukuambia Mungu anataka usaidikie wapi. Msichana wa kazi ni mtu ambaye hata akikwambia kuna kitu nilikuwa nataka kukuuliza, unamwambia nyamaza. Lakini anaweza kuwa anatumiwa na Mungu leo kukushusha. Kwa hivyo wengine mko kwa process ya kushushwa. Kuanzia hapo akaenda Israel. Akaenda akakosea njia, akaenda kwa mfalme. Mfalme akamwambia, wewe umenikasirisha sana. Yaani umeona unichokose. Jamaa ameenda kuomba uponyaji. Imetafsiriwa ni ushokosi. Lakini Elisha akasikia. Akasema, ambia huyo mtu akuje. Huyo mtu alikuja na gari zake msafara mzima mpaka nje ya nyumba ya Elisha, mtumishi wa Mungu. Mtumishi hakutoka. Alituma kijana yake, mwambie aende pale Jordan aingie mara 7. Na kuambia mtu huyo alikasirika. Alisema, have you told exactly Elisha who I am? Does he know who I am? Hajui. Mungu anamshusha ndiye apone. Bwana Yesu asifiwe. Akashushwa. Kijana yake ndio alimwambia. Akasema angekuja niwekelee mkono, kwani hajui level yangu? Mtumishi hata hakutoka, alikuwa kwa kitanda.
Akajifunika vizuri. Huyo akarudi akamwambia, amesema ungemwekelea mkono. Akasema enda mwambie aingie Jordan mara 7. Kwenda kuangalia Jordan, aliangalia hivi, ilikuwa wakati wa harvest. Jordan imejaa takataka, imejaa vitu vya chakula. Akasema ni mito imekosa Dameski mizuri kuliko hii. Unaniambia niingie hapa nioge? Na kwambia mzee alishushwa. Akaambiwa utaingia. Na sio mara moja, mara 7. Alikuwa anaangalia watu wake walikuwa wamekaa pale kando ya mto. Na kuambia anaaibika, anaingia mara ya kwanza. Anatoka anasema mimi naweza kuua mtu. Anaingia anatoka. Mara ya 7 alipoona vile gosi imetoka, walikimbia kwa Elisha tena, chukua sadaka. Akamwambia hata sadaka sitaki. Mpaka mzee akaomba mshanga, akasema nipeni mshanga nirudishe kwetu. Kama Mungu ameanza process ya kukushusha ndio akubariki. Cooperate. Ambia jirani cooperate. Pana lete fujo. Ya, unashushwa. Hii kanisa nikikuja nilifikiria Kiengei tumeishi naye miaka nyingi, nilifikiria ataniweka viti ya mbele. Sasa umekaa kiti ya namba 10, hata utapelekwa 15 ndio ukuje sasa level vizuri. Upigwe rada mpaka ukisikia tunasema unasema amen, tunakuambia hapana, kukohoa ni kushushwa. Wacha tuangalie watu wale hawataenda mbinguni. Wangapi hapa wanaamini watafika mbinguni bila kupingwa? Ni wachache tu wanafikiria hawatafika. Sasa wacha tuangalie msema kweli, tuone kama utafika mbinguni, na tukiona utafika, Mungu ni mwema. Tukiona hautafika, ukubali kuokoka siku ya leo, ama ukubali kutubu dhambi zako. Bwana Yesu asifiwe. Na nitasoma Wakorintho wa kwanza 6 mstari wa 9. Mistari napenda kusoma sana. Leo nitasoma na Kikuyu, nitafsiri na Kiingereza. Na nimeletwa na wapendwa wetu hapa. Sorry kwa kusahau. Chairman wa kanisa letu la CFF Central ndiye huyu, ndiye amenileta hapa na mkewe. Na Pastor Kabuya amenileta na Pastor Grace hapo. Msichana wangu Helen amenileta. Hapo nyuma yake kuna wachungaji wetu, Pastor Maina, simameni hapo niwaone. Mchungaji Maina, mchungaji Lea na wafanyikazi wengine tuko nao hapo. Wamesema nisikuje peke yangu hapa kwa mchungaji Ben. Na mchungaji Ben, usiwe na wasiwasi, hubiria watu hao vizuri. Wanataka kwenda mbinguni. Waambie the whole truth. Nothing but the truth. Na nyinyi mulinde mtumishi wenu asiende njia mbaya. Msupport yeye. Asiwe bega Kenya. Hallelujah. Mumsimame na yeye mpaka afanikiwe. Haya, Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9. Ĩrauga atĩrĩrĩ, kaĩ inyuĩ mũtoĩ atĩ andũ arĩa aganu matikagaya ũthamaki wa Ngai? Mũtikanaheneke. Haleluya. Watu wote hawatashiriki katika ufalme wa Mungu. Na andũ aganu nĩ andũ arĩkũ? Ni nani anaitwa unrighteous hapa na Biblia? Ni watu disrespectful, hawana heshima, hawaheshimu watu. Mtu anatandika bibi yake vizuri na anakuja kuabudu hapa. Mundu mwaganu. Na mutumia ũngĩ ekũhũra mũthuri wake. Na oka akauga ainuliwe Bwana wa mambo. Nĩ mũtumia mwaganu. No JCM athuri matihũraga atumia, itiguo? Athuri a JCM, Bwana asifiwe. No ngamũhũraga atumia? Nĩ matigire nĩguo mauga. Nĩ mwetĩkania? Atumia mũndũ ekaga ũguo akona etĩkania. Atumia nĩ mwetĩkania noguo? Mbona vichwa vyenu havitembei? Hii neno ninasoma hapa kwa sababu ile maombi nitaomba hapa ni maombi ya kubariki madhabahu hii na kubariki kanisa hii. Na ni vizuri niwahubirie vile niliitwa na Bwana kuhubiri. Niliambiwa nitayarishe watu wafike mbinguni kwa Baba. Andũ arĩa aganu matigakinya. Mũndũ mwaganu aigagĩrĩra mũndũ kĩgenyo na ndangĩmaka. Akauga ithe ndĩrakuona taũni mwena mũndũrũme ũngĩ. Ũkamwĩra please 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 please. Agakwĩra tiga gũkana nĩ ndĩrakuonera na nĩ mũndũ mwaganu. Mũndũ mwaganu no atũme ngũkũ yaku yũre na mũikaraga nake na ndũmenye kũrĩa yũrĩire. Nĩ mũndũ mwaganu. Ta reke nyambe nyone nĩ andũ aigana matarĩ maiya kĩndũ haha kuma rĩrĩa mokire gũkũ thĩ. Oya guoko na igũrũ mũndũ ũtarĩ woya kĩndũ kĩa mũndũ. Koguo inyuothe mwĩ former thieves. Githĩ tiguo? Andũ othe haha nĩwona nĩ former thieves.
Rĩu koguo rĩu nĩkĩ mũngĩiya mũngĩgerio? No mũiye gĩcunjĩ gĩa 10, no ũiye thimũ yene. Wanja mũndũ endaga gwĩthima kana thimũ no yume haha mbere yaku na uge iPhone wone nĩ yacomoka. Kana no ũcokerie mwene. Mũndũ nĩ endaga kũrora kana nĩ ndahonokire biũ. Ĩno nĩ thimũ ĩ, no njie. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu akiokoka vizuri, tuulize mke wake kama ameokoka. Mama akithibitisha wewe umeokoka. Mtu ameokoka vizuri, tuulize bwana yake. Tuulize watoto. Mami wanyu nĩ ahonokire biũ. Tondu ciana nĩcio ta rĩu cigũkuona wauma gũkũ. Ũrĩa ũkũbĩrĩrĩka wakora nyama nĩ cirĩirwo. Ũkai haha inyuothe. Makona kweli mami ndaretĩkĩra Jesu ta mũhonokia wake. Bwana Yesu asifiwe. Unrighteous people, hao watu ni watu ambaye hawataona Mungu. Na Biblia inasema msidanganyike. Kudanganyika ni nini? Ni kufikiria ya kwamba Mungu ataroa standard yake kwa sababu tuko wengi, ama kwa sababu tunajulikana, ama kwa sababu tuko na vitu vikubwa duniani. Tunafikiria Mungu ataroa standard. Tania uge haya ni Archbishop waingira ukoragwo mwena ũyũ ũndĩ. Ukifika kwa milango ya mbinguni wanaangalia damu kwanza, tabia, mwenendo, njia na pesa unapatanga namna gani? Tondũ nĩ harĩ mbeca ciũkaga na kawaganu kiasi. Aya, ũria ũrĩa mũriganĩtie mbeca wonaga atĩa? Arutaga kũ? Ta nĩ akwĩre nĩgetha ũmenye waganu wake ũkinyĩte ha. Arutaga kũ mbeca? Arĩ mũtumia ndoririo na ihenya ĩ mbeca ũrutaga kũ? Akĩnjĩra ĩkũiya mũthuri akoma. Rĩu nĩ waganu. Nĩ wega kũmenya kũrĩa ciumaga. Ĩ gĩcunjĩ gĩkĩ warehe karĩ kĩnene atĩa ũrutĩte kũ? Njire cia mũthee. Haya, ya pili inasema msidanganyike, thinking God will lower standards, ya kwamba hawezi kushoma watu. Ai, Mungu hawezi kushoma hii watu yote. Biblia inasema tusidanganyike. Wakati wa zamani dunia ilikuwa imejaa watu, lakini aliimaliza. Akabakisha watu wangapi? 8. Hata leo anaweza kufanya the same. Mtu ya pili ambaye hataingia katika ufalme wa mbinguni ni waasherati. Mutikanaheneke, gutiri ahũri maraya kana ahoi mĩhianano kana itharia kana arũme arĩa metuaga taka. Gĩkai gĩkwenda kwagana na kĩo kiugo kĩrĩa njokere hanini. Gwĩkaga comparison ya Kikuyu na ya Kiingereza zinasema the same. Nikaona zinasema the same, kwa hivyo sio kuagana, niguo kũrĩ. Kũrĩ wadugu mathiaga kwĩhania ladies. Andũ acio matikaingĩra matu-inĩ tondũ Jesu nĩ akarigwo nĩo. Rĩu ndiũĩ nĩ atĩa tũgwĩka tondũ ona kũrĩ wadada nĩ njũĩ biũ maciarirwo marĩ airũ na rĩu mahana athũngũ. Rĩu ũkona akinya kũrĩa no kũria makũria we we tũtirakũmenya twagũtũmĩte wĩ mũirũ rũirũ. Ũngĩ nake agakinya hana mũhiki. Na kuna mama mwingine anafika mbinguni anakaa mzee, nguo ni za mzee, hata perfume ni ya wazee, ananuka mzee. So Biblia inasema msidanganyike. Waasherati ni watu gani? Waasherati, fornicators kwa Kiingereza, ni watu wale ambao wanafanya madhambi ya mapenzi na watu ambao sio wake zao na sio bwana zao, hawataingia mbinguni. Nilikutana na mkutano mwingine juzi, nikauliza watu walikuwa wengi sana, nikawauliza swali. Nikawaambia ni vizuri niulize swali hii tu na mnikubalie, ya kwamba tangu uingie dunia hii kama haujaguswa mwili na mtu mwingine isipokuwa husband ama wife. Nikawauliza ni vizuri hiyo swali niulize. Wote waliniambia kwa moyo mmoja, usiulize. Nikio ndamenyire nĩ gwathũkire. Tondu ingĩaugire oya moko kũrĩ andũ mangĩerirwo hau nĩ tũkuonana hwaĩ-inĩ, nĩ ũkũnjĩra nũ. Na ndio unaona pale River Road walileta dawa ingine, wamama wanaweka wanarudi virgin. Inauzwa pale. Inaitwa virginity drops. Tu nĩ twagũcokia mama wĩna ciana ithano virgin.
Shaitani ni julumu, shaitani ni baya. Shetani angependa zote tufanye usherati. Maana anajua zote tukifanya usherati, njia ya mbinguni imepotea. Rĩu tondũ ndikuuga andũ moe moko na igũrũ no kũũria ũkũria ũrĩa mũriganĩtie ũrĩ weka ũguo arauga. Ara behave atia? Ana behave namna gani jirani? Si anacheka ovyo ovyo na hapa hakuna laughing matter. Sasa nauliza hii mabishop hii Pastor Ben, haha na laughing matter? No, this is a very serious matter. Na andũ maratheka nĩkĩ? So kama umefanya mambo kama hayo unatubu. Na ukisikia haikuishi unaenda kwa mtumishi wa Mungu na mwambia, ona wanyo na ndungarĩte ũguo. Harĩ kĩũndũ ndekire. Kuna kitu nilifanya. Hata kama unaniona nasimama hivi. Ndio usamehewe, dhamiri yako iwe safi. Lakini ile makosa makubwa ni uokoke ukuje kwa hii kanisa, alafu hiyo kasi uendelee naye hapa. Ni vibaya sana. Sasa kuna watu wanasema ati msichana wangu, unaona wale wasichana wanamulikwa pale na kamera mbele hii, huyo watatu ni msichana wangu. Unaona mzee huyo, watu wanamheshimu sana. Alafu akikaa hapa aonekane na mimba. Aulizwe, ulipata mimba wapi? Oko kanitha-inĩ. Sasa uko kanisani. Sasa tunaharibu injili. Bwana Yesu asifiwe. Hamu ya kufanya mambo haya ni kama hamu ya chakula. Ukisikia imekuja, unainyamasia, itaenda. Saa hii ukiona kuku, si kuna kuku ingine ziko hapa Nairobi zinagusugukaga hivi. Na nyama ingine iko hapa Kamakis. Ukipitia hapa uone nyama ndio zinachomwa na huna pesa. Unakula by force. Si una mesa mate ukienda. Lakini hauwezi ati kwenda hapo kusema nitakula in Jesus name. Hapana, unaenda. Hivyo ndivyo ukiona mtu mnapendana kwa kanisa, ukimwona fanya nini? Biblia inasema flee fornication, utoroke dhambi hizi na miguu. Ukiona mahali Mungu hajasemi tuombe, anasema tutumie miguu. Ni hali tu handu. Wona kimundu ni urakĩenda ũcoke ũkĩgĩrĩra hau ũkiuga ngwendaga o namba yaku. We go. Biblia inasema utumie miguu na flee ni ukimbia mpaka jacket ikae hivi vile umeenda bio. Hiyo ndio kuacha dhambi. Bwana asifiwe. Wadada mnasemaje? Ukiona mtu hapa ni kama ni wewe anaangalia anaangalia na unajua wewe ni bibi ya wenyewe. Tukisema the grace, sukumana na hii watu. Ama ujoin protocol ndio unaruhusiwa kwenda anytime out. Maana Biblia inasema miguu. Na ukiona inasema miguu, damu ya Yesu haiwezi kufanya kazi. Andũ agima mendanĩte eri. Macoke mauge marũgamĩte hau thakame nĩ yũke, yũke ku. Damu haiwezi kukuja hapo. Hapo inataka bio 100 meters. Nĩkĩ worĩra? Nĩ mũndũ ndĩraigua tũkĩgucania thakame harĩa ai. Nĩwe ndorĩra. Uliza jirani, unajua anasema nini? Haya, ongeeni kidogo, muulize unajua anasema nini? Sasa shida yako ni ukienda kununua kitu kwa duka, ile mtu wa duka uone anakuangalia sana, hata ukienda unajua wanawake wanasikianga macho yetu ikiwaangalia. Hata akienda hivyo anasikia macho yote kwa mgongo, na akiangalia nakuta kweli na niangalia. Ukiona namna hiyo uende duka ingi, shida yako ni kwamba unarudi hapo, ni kunyenderia iria. Alafu unatoka unasikia tena macho ndio hiyo, wewe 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 utaanguka. Kama David alianguka na ameandika Bible, wewe ni Bible gani umeandika hapa Ruiru? Unaenda gwitua atia wewe? Si David aliangushwa na mama wa jirani? Wewe na haujaandika Bible, utasimama? E Pastor Ben ni andikite Bible. Koguo nake atumire ki? Akaica ngari na iguru na ihenya athiĩte. Orio nĩkĩ nĩ ndanda ũngĩ wĩ hau ndona. Kuna ũrĩa mũrakire ta mũtaramenya ũrĩa ndĩrauga. Na mũramenya biũ na ũkamenya araria ũhoro wa niĩ na Njũgũna.
Hiyo ingine inasema kaĩ mũtoĩ atĩ andũ arĩa aganu matikagaya ũthamaki wa Ngai, mũtikaheneke, gũtirĩ ahũri maraya, fornicators, kana ahoi mĩhianano. Waabudu sanamu ni mtu ambaye ameenda kwa washawi, kwa waganga kutafuta kitu. Hata wengine wanaenda ndio wapate kiti hii ya mbele. Naenda anapewa dawa, anaambia ukienda tu pitie mbele ya pastor wenu mara mbili mara tatu, atakuita akuketisha hapo mbele. Nilienda siku moja nikasema kwa kanisa, tunataka tufunge macho maana Mungu amesema kuna watu watamaliza hapa, hatujui kwa nini anataka kumaliza. Na tukasikia huko juu ni kama kuna sema pa pa. Kaona watu wote wamekaa hivi. Nikamwambia ile kitu itatuokoa. Ile miungu yote ya kigeni huko naye weke chini. Na mweke chini haraka. Na kila mtu afunge macho. Ikawekwa chini. Nikamwambia watu sasa rudini kwa viti. Ile vitu iliwachwa hapo. Mimi sijawahi kuona. Lakini ile ilinistua sana ni kamilioni iko hai. Na noe na twainĩte kĩgoco kĩrĩa kĩaugaga aweza kwenda mbere, aweza kwenda nyuma, pande upande. Twainĩte ngarigwo yarega kugwa nĩkĩ kamilioni. Haya, mimi napenda kuhubiri nikitaka muulize watu wengine maswali karibu na wewe, ndiye asikasirike nikifikiria ni kuhubiri tu ninahubiri. Muulize kuna kitu uko nacho na ni kama anataka kutufanya birisheni. Wadada, Bwana asifiwe. Uko na kitu kwa waist? Wadugu, Bwana asifiwe. Kuna kitu uko naye kwa mwili? So tufanye bigisheni. Hiyo ingine ni gani? Kana itharia. Washerati ni watu wameolewa, wameoana, wanaingia kwenye dhambi za mapenzi. Hiyo inaitwa usherati. Biblia inasema watu hao hawataingia kurithi ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo ni kumaanisha kama uko hapa na unapenda kufika mbinguni kwa Baba, lazima ushunge vitu vile Mungu anasema hazitaingia. Hazitaingia. Na wale wasichana mko hapa, hakuna ugonjwa unaweza kushika ukienda daktari akupiga x-ray, kuandikia barua ya kwamba atafute mzee haraka iwezekanavyo. Uambiwe daktari ameona ugonjwa wako. Hakuna ugonjwa kama huyo. Wewe kaa peke yako. Kwanza ukikaa peke yako ndio haulii. Unaweza kuolewa unalia kama dawa asubuhi, mchana na jioni. Baba, kama unakaa peke yako, wewe tosheka ukiwa peke yako. Hauwezi kugojeka. Kwanza ndio uko mzuri, hakuna mtu anakuitisha pesa mfululizo. Hakuna mtu anaongea vibaya. Wewe kaa hivyo peke yako, hauwezi kugojeka. Kwa hivyo kama uko single, ukae hivyo. Na Biblia inasema utabarikiwa ukikaa hivyo. Haya, kama hujaolewa uwe unavaa nguo zinakaa hujaolewa. Ni makosa sana kuvaa nguo za wamama na wewe ni msichana. Alafu unaenda pale kwa matatu unaambiwa mama karibu. Unasema nyamaza, mama gani? Hata sisi ukikuja hapa tukuombee, tunakwambia mama unataka nini? Unasema si mama. Na wewe kama ni madam ameolewa, ni vizuri kuvaa nywele inalalia jicho moja. Unatuonea huko ndani. Uniki unaenda kuona. Kama wewe ni mama, usivae kama msichana. Vaa kama mama. Ndio usalimiwe vizuri, habari mama. Lakini sio unapita watu wanasema hey. Kuna nguo unaweza kuvaa ukiingia kwa matatu, unasukumwa hapa nyuma baada ya mgongo. Maana umekaa kupigwa hapo, maana wewe ni mama na anavaa nguo ya wasichana. Na kuna vijana wengine nao anakaa kama mzee, hata saa hii ako na gumboot na unaona vile jua imewaka hapo. Alafu ana shida akisema unajua wasichana wa JCM wako na kiburi, nataka hivyo umekaa unakaa kama mtu alioa na akamaliza. Lazima ubadilike wewe kijana. Na kuna wazee of course wanafaa kama vijana. Hata amevaa viatu vinapiga signal. Na ni mzee. Mpaka wadada wakikuongelesha wanakamua vidole. Mwathani agoshwa. Bwana asifiwe. Ukiona ninaongea na mdada pale, akule vidole hivi, Ni mimi ni Archbishop naongea na yeye. Anakula vidole, alafu anajikuna kuna hivi, anafanya hivi nywele. Ni like niwe namwambia Yesu Kristo alikuja hapa duniani, akakufa na akafufuka. Kweli. Hiyo body language inasema ninamueleza mambo ya dunia hii. Na kwa hivyo ni vizuri na wewe ujue tunakuangalia na tunakusoma. So kama umekamatwa leo sasa ni kutubu, na nitaambia watu wafunge macho. Hata ukikuja hapa hakuna mtu ataona ni nani amekuja na ni nani ame. Si ni vizuri kufisha watu hapa? Ya hizo dhambi za jioni. Mchana unaiba haleluya, usiku saitani anakuja. Unatokea ukiwa mtu mwingine. Na mmenyamaza mpaka mtu anaweza kufikiria mko watu 10. Wale watu wako kwa television, ile watu wako hapa mwisho haionekani. Na hata hauwezi kujua kama wanapumua. Mimi nafikiria nimegusa mshipa. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaona mwanaume karibu na wewe, hata kama anakaa kupiga mtu, ukiongea atasikia. Mwambie wachana na bibi za watu. Kigo kiu nĩ kĩa mũingĩra wega. Bas. Mbinguni ni mbali. He. Hiyo ingine ndio nilisoma ikawa kali kwa mdomo yangu. Kana arũme arĩa metuaga taka. Sasa kama wewe ni mzee, tafadhali unakuja kwa kanisa, unaonekana hata nguo na kila kitu ni mzee. Hapana kuwa mistaken. Mpaka mtu anakubariki na bariki huyu mama, unamshika mkono, sio mama. Ni ndugu. Lazima unahakikisha hata kutembea. Usitembee kama hapa ina swing. Hiyo ni mambo ya kike. Mwanaume ni kukauka. No ti gũthiĩ ũkĩinagia ũguo ũkauga hĩ nĩguo thiaga. Ũthiaga ri? Unaenda lini? Bwana Yesu asifiwe. Na nyinyi wadada muwe mnajua mwili wako hiyo ulipewa na Mungu. Kuna sehemu zake unaweza kuzitumia vibaya. Sisi tu backslide. Tunataka hii wanaume wako hapa wafike mbinguni. So wadada lazima muhakikishe tutafika wapi? Mbinguni. Kwa hivyo kama unapewa kiti hapa mbele, hapana kuja unakaa kama mzee hapa na uko na sikati. Alafu unajua sisi sasa wanaume tukihubiri, tukiona mtu anakaa ovyo ovyo hivyo, unajaribu kuangalia pande hii, kichwa kinajirudisha. Mũndũ aigua atarĩ kamacini ke haha gagũcokia ũguo. Hii ndugu muhakikishe atafika mbinguni. Haleluya. Kwetu kanisani kuna mama alikuwa amekaa hivyo kama mzee. Amekaa hivi kama mzee na ako na skati. Na kuna kakitu anakula hivi kanakaa kama kaswiti ile ya mti. Nikaona vile kichwa yangu inafanya. Nikauliza pastor mwenzangu, umesubuliwa na mama yako pale mbele? Akaniambia ndio ako pale. Nikauliza mwingine, lakini pastor wa dada hawasubuliwi. Ilibidi tutume dada mmoja pastor, tukamwambia enda umwambie yule ama umuhamishe hiyo kiti. Kwa hivyo usituangushe. Hiyo ni ya wadada. Ambia kila mdada ako karibu na wewe. Mama ureke tukinye matu-inĩ. Waambieni, waambieni, ureke arume aya makinye matu-inĩ kwa baba. Ndukareke makinye gwaku. Mweleze, mweleze. Hata wale wadada mnatuongoza hapa. Mnaona hii kanisa ya huyu ni kubwa sana. Ukisimama hapa na nguo inaona dhuru. Tutafikiria unataka tuende kwako, sio mbinguni. Kule wadada matuinithagio kona biũ, ũyũ mũndada arenda athi gwake. Hĩndĩ ĩyo nake arakũra mbinguni kwa baba. Nginya ũkaigua ta rũrĩmĩ rũkuga gwaku gwaku gwaku.
Kwa hivyo wanaume wawe wanaume na wanawake wawe. Kwa nini Daudi alianguka? Daudi hakuangushwa na pepo. Aliangushwa na mama ambaye hana nguo. So na wewe ndio utushunge, vaa vizuri. Ndio. Kuna nguo unaweza kuvaa, tunakuwa confused. Mpaka unasikia pastor hapa akisema Na ni mama tu anafanya hii kazi. Si, hata hakuna pepo. Pepo zote ziliwachwa nje. Mbinguni tutafika. Bwana Yesu asifiwe. Hata mbinguni tutafanya nini? Kwa hivyo wadada wetu mfanye tufike mbinguni sisi wanaume, na usifikirie hatujaokoka. Upendo wa mwanaume huingilia kwa macho. Mwanaume akikuangalia, upendo unaingia. Naye mwanamke ndiye akupende, anafunga macho akusikilize vizuri. Ukiona mwanamke amefunga macho ndiye akusikilize, love ya mama inaingilia huko yetu. Ukiambia mwanaume ninakupenda, jicho lake linakuwa kubwa kidogo, eh? Ingilie kwa macho. One. Niguo kule. Bwana Yesu asifiwe. Maana Biblia inasema ndoa ifanye nini? Iheshimiwe, ndoa iheshimiwe. Kwa hivyo ni kusema kuheshimu ndoa ni unakataa hata kama unavutiwa na watu wengine, unakataa kuingia kwa wao. Uheshimu ndoa yako. Na kama yako iliharibika, ugojee Mungu. Kwa sababu kuna wengine iliharibika ndoa kwa Bible na waligojea Mungu na Mungu alifanya nini? Alikuja one day, alikuja na wakaweza kusimama. Kwa hivyo na wewe gojea. Hapana kuwa na haraka. Na kama unalea watoto peke yako, usiwe mkali sana mpaka unakuwa baba na mama ndani ya mtu mmoja. Hapana, wewe kuwa tu mama. Hata Biblia inasema kama mwanamke amepata watoto na hana husband, aite anko ya watoto hawa wakuje awaongeleshe kama mwanaume. Hiyo ni brother yako. Lakini hauwezi wewe mwenyewe ndiye mwanaume na ndiyo mwanamke, halafu watoto wanakuwa mikora mapema kwa sababu ya wewe kuwa mkali sana. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nawaambia mambo haya maana mtakuwa kanisa mzuri. Mtakuwa model church. Ile itajengwa kanisa hapa maana ni kujengwa inajengwa. Ikimaliza kujengwa itaanza kujengwa ingine maana hakuna space. Yaani. Kwa hivyo hii mtu namuombea karibu kila siku. Nikimuombea Mungu amsimamishe imara. Maana hii kipawa aliye naye haina watu wengi hapa Kenya. A charismatic preacher huyu. Ako na charisma kali sana. Na kwa hivyo tumulinde na tusimuingize kwa matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Na nimeongea sana. Ninaongea vizuri. Ninauliza my sister, unajua naweza kupita na wako na my wife pale. Ninaweza kuongea niongee sana. Na inateka mwishowe muone my wife hapa, muone my wife nilikuja naye anilete tu ndiye asikize vile nitaongea kwa huyu. Na nimeongea. Kwa sababu mtu anakuanga na mke wake ndiye atayarishwe kwenda mbinguni. Usikilizange mke wako kama unataka kufika mbinguni. Kama ukikataa kusikiliza mke wako utakuwa mtu mbaya. Ibrahim kuna siku alikosana na mkewe, akasema mimi mama, msimamo wangu ni huyu kama kichwa cha nyumba hii. Mama naye akasema hapana, hii mwanamke umfukuse aende. Abraham akasema sitamfukuza na mimi ndio linda. Mungu akakuja usiku. Abraham, Abraham, Abraham akainuka. Akajua sasa Sara atajua, hata nitamuita aone Mungu. Ameshasa siku nyingi. Mungu alimwambia hapana, sitaki kuona Sara, enda usikilize vile anasema ufanye. Kuna wakati ya kusikiliza mama, maana hajashemka kama wewe, hajashokoswa kama wewe, hajawekelewa maneno kama wewe. Unamsikiliza, unasikia akiongea kama Abigail. Abigail aliambia David, wewe ni mpakwa mafuta, zima hasira, zima. Abigail aliambia David azime, na David akasema nimekubali, nimezima hasira. Akamwambia usiende kuua mtu, hajakosea, uwe na damu kwa mikono yako, wacha. Alisikiza mama. Wanaume wale wako hapa ambaye hamsikilizi wake zenu, pesa ndio zitapotea. Kwa sababu Biblia inasema apataye mke anapata kitu chema na atapata kibali. Ni pesa, kujulikana na kupendeka, zinakuchanga na mwanamke kwako. Sisi wanaume hatukuangi na viva. Viva inakujanga na madam. Ni Bible inasema, sio mimi. Ni Bible. Hata hivyo mnaona mlikuwa mnanigojea sana.
Credit yote iko kwa hii madam. Yeye ndiye alikuja na hii favor. Wakati tulikuwa tunafanya harusi watu walikuwa wanauliza, nani anaoa harusi? Yeye ndiye harusi. Nani anaoa harusi? Na wanauliza nikiwa hapo na nyamaza. Mmoja akasema ndĩraigua nĩ kamũndũ kangĩkena haha ĩ. Gakoragwo na baithikiri. Of course nilikuwa na baisikeli siku hizo. Gakoragwo na baithikiri na hĩndĩ ĩyo baithikiri ĩyo ĩ haha na matiramĩona. Ndiranĩtie haha. Mpaka nikisikia wa message topic nashukua baisikeli pole pole naondoka. Hata watu wengi walikuja harusi walikuwa wanasema Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Niĩ njũkire nyone o mũndũ ũrĩa ũrahikirie harusi. Ngaigua marathũra kuga nĩ gaka. So favor yangu ilikuja naye. So kama uko na mke usikujage mapema kanisani unamwacha. Kana mũgĩthiĩ taũni ũkonekaga wĩ harĩa nake arĩ haha ũkĩmwĩra we ndũrĩ haki hiũha hiũha. Madam ũcio thiĩ ũrĩa arathiĩ. Nĩwe wakũreheire favor na agĩtũma ũtunguhe. One. Hiyo ingine inasema nini? Na arũme arĩa makomaga na arũme arĩa angĩ. We. Mimi siku moja nilihubiri kwa kanisa siku ya Jumanne hivi, nikauliza watu, nikasikia Mungu akiniambia, sasa umemaliza kuhubiri, ita wanaume wale wote wamefanya dhambi na wanaume wenzao. Mimi mwenyewe kama pastor nikaibadilisha. Nikasema kama wewe ni mwanaume iko hapa na umewahi kufanya dhambi na mwanaume mwingine, kesi iko ndani yako kubwa, kesi yako ni ya Sodom na Gomora. Washirika wakitoka ubaki. Nikajua nitabaki na wanaume wawili watatu. Niliona hakuna mwanaume anatoka kwa kanisa. Ile kemake. Nikaona watu wa mama wameenda, kila mtu ameenda, nimebaki na wanaume 38. Nikawaita hapa mbele. Nikaenda moja kwa moja, ni waigua ni atia ndauga. Tondu ndeciragia manyitire ni spiritual dream. Mundu akanjĩra ona etagwo Jathani mũndũ ũcio. Rĩu rĩ gwathũkire. Reke ndige kwaria mũno hau. Tondũ wa dada nao nĩmerĩtwo handũ hangĩ no meke mĩtugo ĩrĩkũ. Na ĩrĩ kũingĩra kanitha no gũthũkia thũkaga kanitha. To kanitha tũricibaga everything. Nilienda kanisa moja hapa Kenya. Nikaa kama pale nimekalishwa pale na Pastor Ben. Nilikaa pale. Yule msichana anatuibisha hapa, alikuwa anatuibisha nyimbo mzuri. Anatuibisha nyimbo ya kufanya exercise. Tunafanya exercise. Tuna bow to God, tuna bow to God. Alituonyesha vile tutafanya. Vile aliendelea kufanya nikasikia nimemshukia. Mpaka nikasema haya, nimekuja kanisa ya wenyewe kushukia msichana yule anaongoza praise and worship. Lakini nikasikia ile shuki niko naye ni mbaya sana. Wakati nilitwa kuhubiri nikahubiri, lakini nikiombea watu nikamuita nikamwambia kuja hapa. Mimi nilipoingia hapa nikakuona nilikushukia sana, unisamehe, sikujui na sijui kwa nini nilikushukia. Akaniambia ninajua kwa nini unanishukia. Ngimuuria niki? Akaniambia mimi ni wale wanaoanga wanawake wenzao. Na nimekuja kwa hii kanisa kurecruit wa dada, na sasa praise team yote tumebakisha tu wawili, Nyawira na mwingine. Hao wengine wote tumeshamalizana nao kwangu, na sasa ni hawa nimebakisha, wamekataa kukataa, lakini nitawaangusha tu. Nikamuuliza pastor wenu anajua? Akaniambia pastor hashughuliki na mambo kama hayo. Niĩ ndamakire githĩ praise team no ĩhane ũguo. Mimi nimestuka. Sasa nikashindwa tutaomba maombi gani? Na kasichana kanapendwa na watu, naona kanaenda kwa wamama wanakahaga. Wanawashiwa hiyo harufu. Karwa mutumia ũrĩa ũngĩ akona arĩ mũthaka taki. Mũthuri waku nĩonaga ũyũ ũthakarĩte nginya akahutia ũkamenya caitani rĩ yarũga yaingĩra kũrĩ ũyũ. Ta rora mũndũ ũrĩa wĩ hakuhĩ nawe are behave atĩa? Are behave atĩa? Wakorwo nĩ wona agĩka twara ũguo nĩ we. Hiyo ingine ni gani? Mumechoka ama nimalize yote?
Ĩyo ĩngĩ rĩ ĩrauga kana aici. Na haha nĩ tukĩnĩ twĩ former thieves, no nĩ twatigire. Nĩ twatigire. Na ndakiona Pastor Ben arũgamia aici a fungu la kumi. Na marũgama aingĩ tiguo? Bishop Ben arũgamia aici. Mũtikaiye. Bwana asifiwe. Hata kama hauna pesa, mke wako awashi kibeti hapo kama kimefunguka mdomo. Usiingize kimkono kirefu hivi, please. Lazima ukumbusha kibeti hata kama unaona kinakwambia oka, kiambia mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana. Siwezi kuimba. Nilikuwa nimebebwa kwa basi ya zamani hapa inaitwa Kenya Bus. Ilikuwa inaenda watu wamesimama wanapelekwa na basi hivi kwa barabara. Mtu alikuwa na kibeti hapa kwa mfuko kikaendelea kutoka. Mwisho kikaniangukia hapa. Hey, ilikuwa kimejaa pesa. Huyu tulikuwa tumekaa naye akaniambia, wewe ni wa bahati. Pesa hizo zote. Akaniambia ficha haraka. Mama alikuwa mwisho wa kiti ile namba 3. Akaniambia kawe mke mundu, wokete Nairobi gwika atia? Ndwe pesa. Nikagonga mwenyewe. Nikamgonga hivi ndio nimpatie kibeti. Naye akaniambia, sasa ndugu, na wewe umepata kiti na unaona vile nimeshoka kujishikilia, unanigonga nini? Kunisumbua. Haiya, makijira ithe nduona ona Ngai ni akona kibeti. Mwene ithe ndarega. Ilikuwa majaribu makubwa, majaribu makubwa. Mimi nikamguza ya pili, ndio sasa aligeuka. Nikamwambia ni kibeti. Alipochukua akaangalia, aliniuliza swali tu moja. Kwani umeokoka? Nikamwambia nimeokoka, Yesu ni Bwana. Huyu tulikuwa naye akasema hata mimi nimeokoka. Na madam akasema mwathani arogocwo. Rĩu rĩ meito. Mtu anajuanga ameokoka na amemaanisha akiwasha kuiba hata kazini. Kule unafanya kazi hata kama uko kachia. Unaenda miguu na umefungia pesa za boss zimejaa kwa safe. Wewe kweli umeokoka. Kwa nini mmenyamaza hivyo? Huwa unaiba mahali umeajiriwa kazi? Ni wĩiyaga harĩa wandĩkĩtwo wĩra? Kwanja mũndũ angĩandĩkwo harĩa ha nyama niĩ ndimenyaga mũndũ ekaga atĩa harĩa ha nyama. Tondũ ndakorire mũndũ hau akĩrĩa gĩtheri ngĩmũria, ko ũrarĩa gĩtheri akĩnjĩra nyama nĩ cia wĩra. Ngĩmwĩra niĩ magerio mamwe ndingĩhota ona reke hunjie. Yaani mwenye kazi ameleta gĩtheri na wanachoma nyama na unasema hauwezi kukata. Hii ni ya kazi. Na kanionyesha kamera inaangalia nyama. Usikate uweke mdomo. Na ikio wonaga bathi kugura nyama ithe nduna magaikia kanua to hau noho mangĩrĩra. Nĩ cia wĩra. Aici. Ona ritana ndaire ngũkũ na ngĩongerera pocket money. Si hata wengine wenu hapa mlijiongeza pocket money. Mzee anakupatia pesa. Unaona mahali ameweka. Haijatosha. Mukaituka na kuu nyumba kurege. Ndũrĩ ũrathiĩ. Ĩhĩ nĩ tũindo ndĩrarora no nĩ igoti rĩu ũrahiũkania narĩo. Keyongera. Rĩu ũici ũcio nĩguo gũthĩnagia. Nĩkĩo ũrenda kũiya gĩcunjĩ gũkũ. Kana andũ arĩa akoroku. Watu ambao akiona uko na kitu kizuri anataka kukichukua. Akiona hiki anataka. Kana rĩu gũtirĩ mũrĩu ũkaingĩra matu-inĩ. Rĩu njũrĩria kĩũria kĩu tondũ nĩndĩrathiĩ gũkinya mũico mũrie atĩrĩrĩ, kuma wahonoka rĩ, nĩ watigire kũnyua? Nĩ matigire kũnyua? No andũ amwe maitho mao warora nĩ ũkuona na hii bangi. Bwana Yesu asifiwe. Bangi inakaanga kwa kichwa miaka mingapi? Haya, uliza jirani tangu aokoke yako na miaka mingapi? Tumenyaga nĩkĩ kĩratũthĩnia gũkũ JCM. Kumbe ũtaninĩte mĩaka 7 bangi ĩrĩkũ? Ahonokire rĩ? Kwa hivyo bangi haijaisha maana ni miaka 3. Ndio mimi siulizi watu kwa kanisa sana. Ukiona mtu amefanya kikitu, inaweza kuwa hizo vitu hazijaisha tangu aokoke. Aleu ni watu wale wanakuja kwamba wanaleva kana shabania. Kama unakuja kwa kanisa unaongea vibaya juu ya mtu mwingine, watu hao wanaongea juu ya watu wale wengine. Physically, social media, TV, kwa radio, kwa SMS.
Hawatakubalika mbinguni maana wataenda kushabania huko. Nasikia mtu amekaa kaa na kuuliza, ucio niwe Gabriel. Niĩ kaĩ ndiaugaga nĩ kamũndũ gaceke ũguo ĩ. Tamenya nĩ nani ahĩtũkaga na ndakĩngeithia. Utaenda kutuharibia kule. Ndio lazima umalize kushabania hapa Ruiru, alafu uende mbinguni. Mutingimuria ucio muriganĩtio na itamwĩrĩte na watigire gũcambania. Uliwacha? Aliwacha? Eh? Kiswahili kinasema watukanaji, andũ arumani. We, ya mwisho kutukanana dunia hii. Siku ya mwisho wewe kutukanana, wale wamemaliza wiki moja inua mkono. Tangu utukane mtu 1 week imekwisha. Haya. Kwa na murumanire mugiuka. Bishop Ben, mahubiri imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Mbinguni si mumeona? Tafadhali hiyo mambo mkikosa kurekebisha, tutaenda mbinguni muanze kutuletea shida. Ama unajua tukipanga laini kuingia mbinguni, kuna wengine watuona mbele. Wanamwambia we Archbishop niko hapa. Sasa wacha nikuambie. Niĩ ingĩona nĩ ndaingĩra, kwanja ingĩthiĩ kũnene ndũkahĩtie ũnjĩte. Njĩrwo tamba ũcoke harĩ kakĩci kaumĩra. Nĩ thiĩ nginya mũico wa heaven njikare rũthingo-inĩ rwa mwena ũrĩa. Hata mama yako hauwezi kumuita. Mtu akiona ameingia hiyo kamlango, we unaenda bio, unaenda kama unafurahi. Na tukikosa kuwa waangalifu, tutakosa kuingia mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Inua mkono wako uombe dakika moja, mwambie Bwana, nisamehe makosa yangu. Omba, omba, omba dakika moja, mwambie Bwana, nirekebishe, nitengeneze. Maana masaa ya kuondoka hapa imekaribia na hatutaondoka mpaka Roho ashuke vizuri, akunenea, akutengeneze. Tuko tayari kuona nguvu ya Mungu ikishuka hapa katikati yenu. Mwambie Bwana, narekebisha, rekebisha. Sasa ukiwa na hai, unaweza kutubu dhambi yote dunia. Ukiwa hai, unaweza kurekebisha everything. Ukiwa as long as you are alive, unaweza kutubu dhambi yoyote duniani isipokuwa ya kukufuru roho. Unaweza kutubu hizi dhambi zingine zote, maana ukiwa hai. Rakashataraba raba raba shandaraba sakatakaraba shantaraba. Watu hao wote Biblia imesema hawata inherit the kingdom of God. Holy Spirit, you are welcome in this place. Ewe Roho wa Mungu, tunakukaribisha mahali hapa ndio watu wako waweze kurekebishwa, kutengenezwa na waweze kusimama tena. Baba wa mbinguni, nimebariki hii madhabahu ya JCM. Nimeibariki hii madhabahu na kusema inawiri, na kusema hii madhabahu iko na magnet ya kuleta watu wengi sana ambayo wameumia, ambaye wamekosa njia, watu wengi ambaye wameteswa na wengine. Baba, wapatie kikao hapa, mpatie mtumishi wako Bwana hekima na maarifa ya kufanya kazi hapa JCM na njia isiyo ya kawaida. Ewe Roho wa Mungu, sakarabarababu, tunakukaribisha mahali hapa ewe Roho wa Mungu. Sandarabaraba shandaraba puribaraba shatarabakata. Ninasikia mbingu imefunguka, na mbingu ikifunguka ni wakati wa Mungu kuguza watu wake. Nasikia presence ya Mungu imeshuka. Wema wa Bwana umekuja. Presence ya Mungu iko hapa. Sakarabarabu shitarabakata. Baba, samehe watu wako, wasamehe waliokukosea mfalme. Wale wameenda na njia haifai, Baba wasamehe. Wale wamefinyika hawana kazi, wape kazi kuanzia leo. Wale Baba Mungu wamefinyika mpaka nyumba hawajalipa mpaka sasa, wapatie pesa za kulipa nyumba. Wale wamekosa mabwana na mabibi, wapatie nyumba Baba. Wale wamekosa watoto wafungue, wapate watoto katika jina la Yesu. Wale wamepitia hali ngumu za maisha, ewe Roho wa Mungu, nakukaribisha mahali hapa, ukalete uhai na uzima. Kaeni chini, kaeni chini. Sakarabarabo robo shindaraba kanta. Lakarabarabu shinderebekaraba shandaraba. Lord, we thank you for the Holy Spirit. We thank you for the holy anointing. We thank you for the grace. We thank you for mercy. Ninasikia Bwana anataka kuguza watu kwa nyumba hii. Kwa hivyo simameni mahali popote mlipo. Tusimame mahali popote ulipo.
Leo Bwana ameniambia kuna watu watajazwa Roho Mtakatifu hapa. Kuna watu leo. Zima zima kinanda tafadhali. Wacha kukaa hivyo dakika mbili alafu utapiga tena. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu hapa ambaye anaganda mwili wake pande moja. Na umeenda hospitali, wanakuangalia wanaona hakuna kitu, lakini wewe unajua something is very wrong with one side of your body. Na ni hii yote ya right. Ni nani huyo? Inua mkono wako mahali ulipo. Kwa sababu Bwana anasema ibada hii kabla hujatoka pale utakuwa completely, completely healed. Utapona kabisa kabisa kabisa. Nimeona kwenye spirit world, nimeona mtu ambaye alifukuzwa kwao nyumbani na watu wao. Lakini ulikuja hapa JCM ukaona kama umepata wazazi, umepata watu wazuri na umekuwa ukiombea hiyo family sana. But they hate you, they don't like you. Na Bwana ameniambia utapigiwa simu leo hii. Ni nani huyo? Ninataka kuona mkono. Ni nani huyo mkono? Leo Bwana amesema leo ndio utasikia ripoti. A change has come. A change has come and healing will be found. Leo anointing itashuka hapa. Are you ready to be anointed? Inua mikono yako kwa Bwana. Ewe Roho wa Mungu. Unajua anointing hii inakuja kwa nini? Kwa sababu hii kazi iko hapa ni kubwa sana. Kuna watu Mungu anataka kuanoint wasaidie hii kazi. Na hawezi kuisaidia wakiwa hawana nguvu nyingi. They must have much power. Let the power come. Let the power come. Kuna manabii watainuliwa katika nyumba hii ya Mungu. Watatikisa nchi hii ya Kenya kama meno ambayo haishiki. Wewe, nguvu ya Mungu imeshuka, nguvu ya Mungu imeshuka. Unasikia mbingu imebadilika, hewa imebadilika, presence ya Mungu imeshuka. Receive the power in the name of Jesus. Shakarabarabara. Kuna watu saa hii mafuta ile inashuka juu yao. Ni mafuta ya leadership. Wataingizwa kwenye leadership mana. Watakuwa wanalead kikundi very sensitive. But there is oil. There is oil that has come. Nimesikia kuna mafuta imekuja hapa. Hata kuna mafuta ya watu wataenda kufungua JCM International. Na wako hapa. Wapokee hiyo mafuta katika jina la Yesu. Kuna watu hapa watu wanawadharau sana. Lakini mchungaji wetu, kuna watu wanadharauliwa hapa sana. Lakini wako na kipawa cha unabii. Saa hii ninapoongea, nguvu imeshuka juu yao. Nguvu imeshuka juu yao. They will prophesy. They will prophesy. Nguvu imeshuka juu yao. They will prophesy. Pokea katika jina la Yesu. Nguvu ya Mungu imeanza kushuka. Nguvu ya Mungu imeanza kushuka. Watu wakunywe nguvu ya Mungu. Watu wapokee nguvu. Watu wapokee nguvu. Imeshuka, imeshuka, imeshuka. Kuna watu wamefinyiliwa na nguvu ya giza miaka nyingi. Lakini leo hii Bwana anasema, nitakomboa mtoto wangu, nitamuondolea kufinyiliwa huku. Hata umeharibiwa kasi, umeharibiwa nyumba, umeharibiwa biashara. Lakini nguvu ya Bwana ndio hiyo imeshuka juu yako. Pokea katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Ninaona nguvu ya Mungu imeshuka mpaka kule nyuma. Kuna watu mnapenda kukaa huko nyuma. Roho ya Mungu itakuleta mpaka mbele. Wewe sio mtu wa nyuma. Roho wa Bwana ameshuka juu yako. Hivi ile Mungu ataanza kukutumia, watu wote watasema aende mbele, huyu ni mtu wa kule mbele. Maana Mungu amekuweka hazina kubwa, utasaidia kanisa lake kubwa. Hapa kuna watu Mungu atawainua kuanzia leo. Nyumba ya Bwana ikijengwa, kuna watu hapa wataijenga peke yao. Inua mikono yako. Ukiguswa na nguvu ya Mungu, dhahabu na ingie mikononi mwako. Wewe ndio utapewa mali na vitu.
Rakashakaraba shandaraba. Mali na vitu. Kuna watu watapokea kuanzia leo mali na vitu. Ile kazi yako utaishika imultiply kama nini. Receive it in Jesus name. Receive it in Jesus name. Kanisa hii, Reverend Ben. Kanisa hii Reverend Ben umepewa watu 68 intercessors. Hawa sio wale wa kuchaguliwa, ni wale wa kuitwa. Wanakulilia machozi inatoka wakililia wewe. Na wako hapa, wako hapa. Hawa hawana mchezo. Wanalia mpaka anga inafunguka. Na nguvu ya Mungu itashuka juu yao sasa. Pokea katika jina la Yesu. Nguvu isiyo ya kawaida itashuka juu yao mpaka ya kuweza washawi na majini na mapepo. I hope kila mahali kuna ushers. Ninaona nguvu ya Mungu imetembea kila mahali. Nguvu ya Mungu imetembea kila mahali. Sandaraba karaba shataraba. Watu wajaswe roho, watu wajaswe roho. Anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba. Pray in the spirit, pray in the spirit. Wale wamejaswa roho, omba kwa roho. La karaba raba rabo shataraba. Sharaba raba rabo shataraba raba sandaraba. Kuna mwanamke Mungu amehurumia hapa kwa hii nyumba. Hiyo mwanamke ameambiwa ati ukikosa kupata mtoto sasa uondoke uende. Mume wako awae mwanamke mwingine ambaye anazaa watoto. Huyo mama Bwana ameniambia nimuombee, atafunguka na atapata mtoto. Ako wapi? Ameambiwa. Okay, kuna wengi wako hapa lakini huyo mmoja ameambiwa you go away. Lakini hautaenda. Mungu amekukumbuka. Kuja hapa. Kuja hapa mbele. Nikuombee. Mungu atafungua tumbo yako utapata mtoto. Ako wapi? Utapata mtoto. Tuinue mikono yetu tu vizuri, tuinue mikono yetu tutembeze pole pole. Unajua mkifanya hivyo, suluhisho, solution, suluhisho imeshuka kwa watu wengi sana. Huyo madam hana mtoto wako wapi? Akuja haraka nisiondoke hapa na watu ni wengi kweli kweli. Hawezi kupata nafasi hii tena. Ako wapi? Jane anaitwa. Aje hapa. Wakati wake umefika wa kuondolewa aibu. Tutembeze mikono yetu pole pole. Sakarabarabu shandaraba. Baba, ninaomba ya kwamba hakuna mtu wa kanisa hii atapata mkosi wa bahati mbaya. Hakuna mtu wa kanisa hii atakosa pesa za kulipa nyumba. Hakuna mtu wa kanisa hii atakosa kazi tena. Hakuna mtu wa kanisa hii ambaye atafinyika tena. Hakuna mtu wa church hii atashekelewa. Maana roho wako va, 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 va. Nasikia presence ya Mungu imeshuka nyumba hii. Presence ya Mungu imeshuka nyumba hii. Presence ya Mungu imeshuka nyumba hii. Rakashataraba karaba sandaraba. Shababa kashataraba kataraba. Lefred, nakukaribisha sasa. Nakukaribisha hapa. Usimame na mimi hapa sasa. Tunapokaribia kumalizia malizia. Nyoshani mikono yenu tuombe. Huyo ndiye mama, muweke hapo tutamwombea. Nyoshani mikono yenu kwa huyu mtumishi wa Bwana. Bwana anakuambia usiogope. Nitasimama na wewe. Na sija kupatia kazi inafanana na mtu mwingine yoyote. Na nitakuonyesha vile ninataka na wewe. Nitakuletea mpaka wazungu, nitakuletea mpaka watu wa kabila nyingi, na nitaanza kukutumia na uponyaji usio wa kawaida. Hiyo ni maneno Bwana anasema juu yako. The Holy Ghost come upon our pastor in the name of Jesus. Na Bwana ananiambia nikuambie vita imekwisha. Bara ali arauga ni athira. Ni athira bara. Vita imekwisha.
Fikiria ungepita. Nikukufanya, nitakufanya utembee katika dunia. Nikukufungulia, nimekufungulia milango. Utaketi na wafalme. Tazama, asema Roho wa Bwana, nitakuletea watu hawana matumaini. Nitakuletea watu hawana mwelekeo. Nitawaleta mbele zako ili ukaweze kuwaonyesha mwelekeo. Nikufanya, nitafanya upanuke. Hili kanisa ambayo umeanzisha, kuna wakati unafika ujenge ikiwa kathidoro kubwa. Waliokudharau wataanza kukutafuta, walionena maneno machungu wataanza kunena maneno mazuri, kwa maana nimefungua mbingu zangu ili nikakuinue, kama vile nimeita mtumishi wangu ARCHIBISOP Harrison Ng'ang'a na akapendeka. Hivyo ndivyo atakafanya siku ya leo, atakuimpact na mafuta ya kupendeka. Utakuwa unanena maneno na inatimia. Nikubadilisha, nitabadilisha mdomo wako, akili zako, kwa sababu nimekuteua wakati kama huu na nyakati kama hizi za wakati wa mwisho.
Amen, amen.
Nimefika wakati wangu nikuinue sana.
Hiyo. Tunashukuru Mungu kwa hiyo unabii juu ya mtumishi wa Bwana Reverend Ben, na hiyo maneno yote itatimia, na hivyo ndivyo itafanyika kwake. Mungu amembadilisha. Mungu ameongea maneno mengi, utasikiliza baadaye. Lakini Bwana amesema vita zimekwisha. Vita zako zimeisha. Sasa fanya kazi ya Bwana. Hapana ogopa kitu. Fanya kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa hapa nikaribieni, nikaribie. Mimi nilikuwa nataka unikaribie, Bwana akaniambia nikuambie vile anasema. Sasa wakiwa hapa ningependa kujua ni watu wangapi wameona maisha yao vile imekaa wakasema mimi nitapeana maisha yangu kwa Yesu. Nataka kuokoka. Inua mkono wako mahali ulipo. Thank you. Angalia hiyo mikono, angalia hiyo mikono, angalia hiyo mikono. Mikono mingi, mikono mingi, mikono mingi. Unawaita hapa mbele ama tutafanya nini na wako wengi kweli kweli? Kujeni, kujeni, wapatiane nafasi wa kuja hapa mbele. Come, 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 come. Tuketi chini wapate nafasi ya kupita. Kujeni, kujeni. Kila mtu ameinua mkono, kujeni hapa mbele. It's time to get saved. Na nimeona mama ameenda akapasuliwa tumbo yake. Kidonda kimekataa kupona kabisa kabisa. Na huyo mama leo akitoka kwa hiyo mlango atakuta kidonda kimekauka na kimeisha na hautakuwa na problem tena. This is the day the Lord has made. We shall rejoice and be glad in it. Haya, kuja, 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 kuja. Nimeambiwa na Bwana kuna mtu katika hii kanisa yako Reverend Ben ambaye alikuwa Mungu anataka kumuinua sana, akaorganiziwa na adui zake accident. Akapata accident na sasa mwili wake ni mbaya, lakini yako hapa kwa hii kanisa. Mtu huyo ningependa akuje hapa kwa sababu ni mmoja wa watu wale Mungu atainua sana kwa hii nyumba yake. Lakini accident yake si accident zile zinafanyikanga, ni organized accident na watu wa nguvu za giza. Ningependa akuje hapa karibu na mimi, na hiyo mwili yake itapona, itakuwa mzuri na Mungu atamtumia kwa njia kubwa sana. Ni nani huyo? We, mmesema leo ni leo ni kuokoka, si ndio? Hata mimi kuna siku nilifika kama ya hii, ni wewe. Umepigwa sana nyumbani. Na hiyo vita umepigwa naye mpaka wakakuingiza kwa maajali ya barabara. Sasa wameweka maugonjwa ya kufura ndani yako. Bwana amesema amekuponya. Na hiyo imefika mwisho. Miaka mitatu baadaye atakuwa amenenepa hivi, hautamjua. You will not know her. Kuna watu walikuwa wameokoka hapa, lakini walienda wakarudi nyuma, wakakunywa pombe, wakafanya usherati, Wakafanya zile dhambi zote tumesoma hapa. Na leo baada ya mimi kuhubiri, umesema mimi nitarudi kwa Yesu. Kama ni wewe, simama ukuje hapa. Ulikuwa umeokoka, shetani akakuweka mtego, alikuangusha chini, ukakunywa tena, ukafanya vitu. Lakini leo umesema I change. Kuja hapa usimame hapa. Wewe hata wewe ulikuwa umeokoka, mambo ikaharibika, kuja hapa. Oka. Wewe ni wehokeirwo mbeca nyingĩ mũno nĩ Ngai. No nĩ ciathirire. Nĩguo. Mbeca icio wehokeirwo nĩ Ngai rĩ, endaga ũgaĩre andũ. No nĩ ũndũ wa kũhĩtĩrwo na andũ nĩ waregire kũmagaĩra. Cingĩcoka no ũhote gũikara wega. Cigũcoka rĩu, citarudi. He, tumekosa mahali pa kuweka watu hawa. Lakini Yesu ni Bwana. Wakiokoka wataenda pande gani? Maana leo ni kuokoka. Wamama muokoke. Wewe Mungu alikuwa amepanga mpaka utaenda nchi za kigeni. Kuna mwanaume alikuja kwa maisha yako, alikuharibia everything. Ni kama shaitani alikuja kwako na akapita, alikuacha ukiwa mwanamke nusu, amekuharibu kweli kweli. Lakini Bwana amesemaje? Nimekuponya, nimekuponya, nimekuponya na utakuwa mhubiri. Huyu atakuwa mhubiri. Miaka mitatu tu utaona ameanza kusema maneno. Lakini saa hii ukisikia ati atakuwa mhubiri hauwezi kuamini, si mzuri. Lakini ni kuharibiwa. Mungu amekuhurumia. We, kuja hapa. Uligojeka tangu lini? Yeah. Uligojeka lini? Yeah. Una imani? Mnaona vile mama huyo amekaa mikono? Yeah. Unaona wa mama? Hivi amekaa mikono? Yeah. Wiki mbili angaliwe kutoka leo. Atakuwa amenyoroka kama katoto kadogo. Atakuwa amenyoroka kama katoto. Hiyo haitakuwa naye tena. Ni attack ya shetani. Sasa inua mkono mmoja. Funga macho yako. Sema, Bwana Yesu, nimesimama kwa madhabahu hii kuokoka. Nimewachana na dhambi. Nimewachana na mambo ya dunia hii. Nimegeuka. Nimemfuata Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nitakase, nisafishe, nioshe. Nimekubali wokovu. Na jina langu liandikwe kwenye kitabu cha uzima na liondolewe kwenye kitabu cha mauti katika jina la Yesu. Amen. Wacha niwaombe. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, watu hao wote unawajua kwa majina, hakuna mtu hapa haujui. Wamekiri hadharani kumfuata Yesu. Baba, waoshe na damu yako iliyomwagika msalabani kwa ajili yao, ili watakasike na wakubalike na waponywe na magonjwa yao yote. Na inaomba Baba, kuanzia siku ya leo wataishi maisha mapya katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Mnataka waende pande gani? Waende wapi? Bwana asifiwe. Mwanaume mrefu, wewe mwaningiri inuka. Unaitwa nani? Wewe ndiye watu wa nyumbani wanategemea. Watu wote wanasemanga ni wewe. Wakitaka pesa ni wewe. Unajua vile Mungu amesema? Atakupatia hizo vitu zote. Wewe ndio utaokoa familia yenu na itamfuata Mungu. Usikunywe tena, usirudi kwa vitu vya dunia. Wewe ni wewe hokagwo nginya twana tunini tugane ngathi Nairobi kwing'ania uyu. Mna device? Tuanze kwenda, twende pande ile tuzungumzie kidogo. Tunapanga na Mchungaji wenu vile mtabatizwa one of these days. Tuwabatize kuanzia asubuhi saa 2 mpaka saa 12. Mambo yote tumalize. Endeni kule nje. Fuateni muende pale nje msugumusiwe kidogo, waandike majina yenu na namba yako waweze kukuitia mikutano ya watu wale wameokoka hivi karibuni. Twende. Let's appreciate all those people that have gotten saved. Anataka nini huyo mama? Nipatie hii mzee ambaye amefinywa na shaitani mpaka amenyang'anywa kila kitu kwa maisha yake. Umenyang'anywa pesa, umenyang'anywa afya, nyumba hakuna, wewe umepona. Hii umekuja kutokea hapa ndio imeponya maisha yako. Na pombe hutataka kuiona tena.
Alipewa kazi na president.
Unasema nini mzee? Kuja tu, kuja tu, kuja tu, kuja tu. Unasema nini? Kuja hapa, kuja hapa. Na hiyo sio accident ya kawaida. I remove accident prone spirit from this man. Kwa sababu kila siku anaogopa accident. Anaona accident kwa macho yake. Wewe roho ulio organize hii kitu, nimekuondoa kwake katika jina la Yesu na nimemponya. Holy Spirit is here. Roho wako hapa ama hayuko? Inua mkono wako. Mwambie, ewe Roho wa Mungu, karibu kwa maisha yangu. Ingia kwa tumbo yangu. Nibubujike mito ya maji yenye uzima katika jina la Yesu. Amen. Na hivyo ndivyo itafanyika. Kila mmoja wenu atalete mtu mwingine. Kwa hivyo hii kanisa haitakuwa na mahali pa kukaa. Mungu awabariki. Mungu abariki pastor wenu. Mungu abariki familia yake. Abariki mkewe, abariki watoto, abariki kila kitu. Na sisi tumekuachia baraka na amani ya Bwana. Na sasa Mungu akusimamishe. Amen.